Mchongo.
Marefa gani wa mchongo?
Hao hao.
Narudieni tena. Tarehe 19 tutachomfanya huyu. Tunakuua. Narudieni tena. Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke. Wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia kwa kina Mabeto au imekuwaje? Maana kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 jiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi.
Toa ahadi sasa, toa ahadi.
Ngoja sasa.
Ah, toa ahadi.
Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
No, tulia.
Ngoja. Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli. Tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji. Tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani. Tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dila Mashamsham aliniweka mwenyewe zina milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari, waniweke hapa wanipige pu. Pum, uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Sema utaomba msamaha.
Nikiomba msamaha wanipige kofi. Na serikali.